Anavaa nguo za ndani huku limetatuka huku limetoboka katikati, ndio nini sasa?
Kwa joto la Dar es Salaam, binti anaweza kutakiwa kuoga hata mara tatu kwa siku kwa sababu joto limekuwa kali sana.
Yani kwanza lata papala faina papala la tuhibu Allah mpapalini, Mwenyezi Mungu anawachukia watu wenye kupapalika babu.
Hivi mtu unajisikiaje ukitembea barabarani alafu unanyoshewa vidole fulani mchafu fulani mchafu, hata haya imshiki?
Sio maisha. Kwa sababu gani? Mimi nakuona kama vile kwanza ni mtu mmoja mwenye skonyo.
Kikubwa ni kwamba Dar es Salaam kuna joto na joto hili halituzuii kufanya kazi. Tunachokifanya hapa kwamba tunaweza kufuata mambo tofauti tofauti na maoni ya watu kuhusiana na maneno yanayozungumziwa mtaani.
Kwa uswahilini huku ule mchongo babu.
Mwenye kiranga apewi pole. Umwambie kula, mwambie kuangalia season, kufanya usafi ndani, anaona shida.
Mantaraka rudha, mwenye kukataa ubwabwa, faraisa sababi, pasipokuwa na sababu, fawal majnuni, basi ni mwenda wazimu.
Tunaweza kuzungumzia masuala ambayo yanaweza kuwahusisha watu wanaojaribu kuchamba na kutoa maneno tofauti tofauti ya shombo katika jamii zetu. Cha msingi wewe unaweza kufahamu kwamba tupo pamoja katika kitengo chetu cha Kijiwe cha Mambo.
Yaani unaweza kukuta barabarani ukakuta naye ni msafi, lakini ukienda nyumbani ni pachafu, hata kitanda hatandiki, hafui nguo. Wapo mabinti wa hivyo.